Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu na katibu wa kanda ya Nyasa CHADEMA Emmanuel Masonga kuhukumiwa kifungo cha miezi 5 jela kwa kosa la uchochezi. Nimezungumza na kiongozi wa jopo la mawakili wa upande wa utetezi akiwa mahakamani mjini Mbeya, Peter Kibatala. Kwanza nitaka kujua wameipokeaje hukumu hiyo.
Hatujaridhika na tunapoongea na wewe tunafanya mambo yafuatayo. Cha kwanza, tuko Mahakama Kuu, tuna faili notice yetu ya kusudio la kata rufaa kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Kama hujaridhika na uamuzi wa mahakama ambayo ilikuwa inasikiza kesi, kabla ya kukata rufaa unatakiwa utoe taarifa ya kusudio, inaitwa notice. Kwa ndo tunaifanya sasa hivi, lakini pia tunawasilisha mahakamani maombi ya dhamana. Kuna utaratibu wa kisheria kwamba unaweza kuomba kwa niaba ya mtu aliyehukumiwa kifungo dhamana wakati mchakato wa rufaa yake unaendelea, lakini pia tunawasilisha mahakamani rufaa dhidi ya uamuzi huo, kwa sababu kwa maoni yetu haufikii kigezo hata kimoja cha kisheria, kwa maana kwamba kigezo cha kiushahidi, lakini na vigezo vilivyowekwa na sheria.
Kwa nini makosa haya hayakuwa na adhabu mbadala?
Tuliomba baada ya hukumu kuna kitu kinaitwa mitigation, kwamba unaiomba mahakama isitoe adhabu nzito isipokuwa tu kwenye mazingira ya kipekee, na tulitoa sababu kama 9 au 10 za kwa nini mahakama kwenye kesi hii isitoe adhabu nzito, lakini mojawapo ya hayo mambo ilikuwa kwamba mpaka mbunge Mbilinyi almaarufu Sugu na mwenzake wanapata dhamana baada ya juhudi kubwa sana, walikuwa tayari wameshakaa rumande kwa muda wa takriban mwezi mmoja. Kwa hayo yote tuliyazungumzia, lakini sasa mwisho wa siku uamuzi wa mahakama ni uamuzi wa mahakama, na ndio maana tunasema sasa wacha tuende mahakama ya juu na tuone yenyewe itasemaje. Tunaamini itakubana na sisi kwamba kuna mapungufu mengi mengi mengi.
Mmekuwepo mahakamani, makosa hasa ambayo yametajwa kuwaingiza hawa hatiani ni yapi kimsingi?
Washtakiwa wetu wawili walishtakiwa kwa shtaka moja la kutoa lugha yenye kuudhi, lugha ya insulting language dhidi ya anayesemekana kuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasema anayesemekana kwa sababu jinsi ambavyo alitajwa kwenye hati ya mashtaka, na sisi ilikuwa hoja yetu kwamba ni ngumu sana kusema ni Rais Magufuli, angeweza kuwa mtu yote mwingine, lakini hayo yote kama tutaangalia kwenye rufaa. Kwa kila mmoja alishtakiwa kwa shtaka moja la kutoa lugha ya kuudhi dhidi ya huyo ambayo upande wa mashtaka walisema ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anaitwa John Pombe Magufuli.
Ninyi katika timu ya uwakili mna matumaini kwamba mtafanikiwa kile ambacho mnakipigania kwa wakati huu?
Tunaamini kwa kiwango kikubwa sana kwamba mapungufu ni mengi, kama nilivyosema, ukifuatia historia ya kesi mara chache sana mpaka inawalazimu mawakili wajitoe, yaani mawakili wa awali, kabla mimi na wenzangu wa sasa tujaingia kwenye timu ya utetezi, mawakili wa awali walikwazwa na mwenendo wa mahakama ya chini, namna ambavyo hakimu alikuwa anaendesha kesi mpaka wakajitoa. Ukifuatilia mwenendo wa kesi Tanzania, hii imewahi kutokea mara chache sana. Kwa hiyo hizi ni indicators za kwamba kuna matatizo, yaani kuna matatizo katika mwenendo wa hii kesi huko chini, lakini mwisho wa siku kama nilivyosema, uamuzi unabakia kwa hivyo mpaka mahakama itakavyosema vinginevyo, na ndio tunachopambana kwa sasa.
Ni Peter Kibatala, wakili wa mbunge Joseph Mbilinyi wa chama cha upinzani nchini Tanzania CHADEMA, ambaye amehukumiwa miezi 5 jela.